Katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Nam, awali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Middlesimba, ndugu zangu wazungu wanasema it's another beautiful day, yani ni siku nyingine tena nzuri kabisa, another beautiful time, ni muda mwingine tena mzuri kabisa. Once again tumekutana tena hapa hapa ndani ya Middlesimba, chemba nambari 1 kabisa hapa East Africa, kwa habari zote za burudani na michezo, bila kusahau gossips, hapa ndo mahala pake. Behind the MIC in mic as normal as usual, Mr. MIDDL3DD3 Middlesimba niko nea. So mwambie rafiki yako, jirani yako, kakako, dadako au mtu yoyote yule ambaye uko naye karibu kwa Middlesimba muda huu yuko nea, asipitwe na hiki ambacho kinaenda kuhappen this time. Bane, watu wengi sana huwa ni waoga hata kulisikia tu neno linaloitwa kifo, lakini ni kitu ambacho kipo. Yaani watu wengi sana hata kulisikia tu ile neno basi tunaogopa, lakini ni kitu ambacho kipo. That's why tunaona watu wengi kabla ya kufariki, wengine wanaacha usia, wengine wanaacha maagizo sehemu gani wanahitaji kuhifadhiwa pale siku yao itakapowadia. Sasa mwanadada Wema Isaac Sepetu amezua taharuki mitandaoni na watu wengi ambao hawamuelewi kitu gani anamaanisha kushtushwa na hiyo kauli yake ambayo ameiongea. Hii ni baada ya kutoa maagizo siku yake itakapofika ahifadhiwe wapi. Wema Isaac Sepetu akifanya mahojiano na moja kati ya magazeti makubwa kabisa hapa East Africa amedai kwamba anahitaji siku atakapofariki au siku yake itakapofika basi ahifadhiwe pembeni ya babake, na ameendelea kusisitiza hiyo kauli aliwahi kuisema kitambo kidogo, so right now anaendelea kusisitiza. Amedai kwamba siku atakapofariki basi ahifadhiwe huko Chuini visiwani Zanzibar, sehemu ambayo babake mzazi mzee Isaac Abraham Sepetu alihifadhiwa baada ya kifo chake. Akizungumza na gazeti kubwa maarufu kabisa hapa East Africa, Wema Isaac Sepetu amesema kwamba ni muhimu kukumbusha watu kila mara, maana wanaweza kupitiwa na kumpeleka sehemu ambayo mtu haipendi. Nitanukuu maneno yake: najua watu wanaweza kujisahau, hivyo ni vizuri kuwakumbusha mahali ambapo mtu anataka apumzishwe siku ikiwadia. Amesema maneno hayo Wema Isaac Sepetu. Ikumbukwe tu baba mzazi wa msanii huyo wa maigizo kutoka hapa East Africa aliwahi kutoa taji la Miss Tanzania mwaka 2006, Wema Isaac Sepetu. Mzee Isaac Abraham Sepetu alifariki tarehe 27 ya mwezi Oktoba mwaka 2013. Ilikuwa ni majonzi kwa familia ya mzee Sepetu pamoja na Wema Isaac Sepetu yeye mwenyewe. Marehemu mzee Isaac Abraham Sepetu alifariki akiwa anapatiwa matibabu kwenye hospitali ya TMJ Mikocheni jijini Dar es Salaam nchini Tanzania, na mazishi yake yalifanyika huko Mbozini Unguja visiwani Zanzibar siku ya Jumatano, ilikuwa Jumatano Oktoba 30 mwaka 2013. Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahala pema peponi, wote tuseme amen. Kama ulikuwa ufahamu historia ya mzee Isaac Abraham Sepetu ambaye alikuwa ni baba mzazi wa msanii Wema Isaac Sepetu, naomba nikujuze japo kiufupi. Kwanza kabisa inatakiwa ufahamu kwamba mzee Isaac Abraham Sepetu alikuwa na wadhifa mkubwa sana serikalini. Balozi Isaac Abraham Sepetu alizaliwa Oktoba 15 mwaka 1943. Ni mzaliwa wa Tabora, ila alikulia Zanzibar na alikuwa ni mkazi wa Zanzibar mpaka mauti yanamfika. Marehemu Balozi Isaac Abraham Sepetu alipata elimu yake ya msingi na sekondari katika shule ya St Joseph, kwa sasa inaitwa Tumekuja, huko Zanzibar, mnamo mwaka 1952 hadi 1963. Vilevile aliweza kujiunga na chuo kikuu huko Berlin nchini Ujerumani mwaka 1964 hadi mwaka 1970 aliposomea shahada ya uchumi. Marehemu alikuwa na uwezo wa kuongea lugha tatu kwa ufasaha ambazo ni Kiswahili, Kiingereza na Kijerumani. Alianza kufanya kazi katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar mwaka 1971 mpaka mwaka 1972 kama mkuu wa Bizanje msaidizi, na pia alikuwa katibu mkuu Wizara ya Nchi Ikulu. Baada ya hapo mwaka 1972 hadi mwaka 1977 alikuwa naibu waziri wa mambo ya nje katika serikali ya muungano wa Zanzibar. Mnamo mwaka 1977 hadi mwaka 1979 marehemu Balozi Isaac Abraham Sepetu alikuwa waziri wa habari na utangazaji. Ilipofika mwaka 1979 hadi mwaka 1982 alikuwa waziri wa utalii na maliasili. Marehemu Balozi Sepetu mwaka 1982 hadi 1989 Alipewa nafasi ya kuwa balozi wa Tanzania nchini Urusi, Moscow, na mwaka 1989 hadi mwaka 1990 alikuwa balozi wa nchi ya Zaire, Kinshasa. Katika serikali ya mapinduzi mwaka 1990 hadi mwaka 2000 alikuwa waziri wa nchi mipango, pia alikuwa mshauri wa rais ushirikiano wa kimataifa, na pia alikuwa katibu kamati ya pamoja ya IPA, CCM na CUF. Zanzibar mwaka 2001 hadi mwaka 2005 alikuwa mbunge wa bunge la Afrika Mashariki. Mwaka 1977 hadi mwaka 2005 alikuwa mjumbe wa halmashauri kuu ya taifa ya NEC ya Chama cha Mapinduzi au CCM. Huo ni wasifu kwa ufupi tu wa marehemu Isaac Abraham Sepetu, mzazi wa Wema Isaac Sepetu. Wema Sepetu alikuwa anampenda sana baba yake, that's why yeye pia ametoa maagizo kwamba siku yake itakapofika basi ahifadhiwe ukoo visiwani Zanzibar, Chuin, sehemu ambayo baba yake mzazi mzee Isaac Abraham Sepetu alihifadhiwa. Niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Unalionaje swala hilo la Wema Isaac Sepetu? Niachie maoni yako. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba yangu kabisa nsioze. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za mitandao ya kijamii au sio mazee, tukianza na Instagram, I mean IG, Facebook na Twitter pia. Natumia jina moja tunalo ni Middlesimba. Muda si mrefu tutakuja na application yetu mpya kabisa, itapatikana Play Store, so stay tuned. Naomba nisiongee sana, sina mengi ya kusema zaidi ya kusema bye bye. Till the next time.
I wanna feel the love. Yeah, I am curious. I am curious. I wanna see the world.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari, konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.